You ladies and gentlemen, Expozinga hapa yet with another one. Now, yesterday there is a video I posted about a lady ranting in Garissa, asking the government to make sure that all the police officers that are not originating from Garissa to leave the area. Okay? And watu wakae kwao, Garissa ni kwao, that Walalo lady, you remember her? Yes, and she even went further instructing the government that mtu mwenye aliua kijana wa huko alikuwa ni mtu Mkamba na inafaa auliwe pia kwa sababu ni dini yao inasema huyo mtu anafaa kuuliwa. And then she was ranting a lot of stuff. Okay? And I think alikuwa anafikiria anaongelea Walalo ama Wakenya wa Garissa ama Northeastern. Sasa kuna kitu mimi husema hivi, kama umekasirika funga mdomo. Kama unajua umekasirika funga mdomo, kwa sababu unaweza kusema vitu na ambavyo sana sana kwa mitandao. Kwanza kama umekasirika, toka kwa mitandao, wewe ongelea vitu vyako huko chini ya maji, alafu mambo yatakuwa sawa, utakuja kuexpress baadaye. Okay? Lakini madam akaona, "Ah, hapana, niko na support ya Waislamu, niko na support ya Walalo, watu wa Northeastern wako nyuma yangu." We, watu wa Northeastern wamemruka futi 500, wakamwambia, wewe unasema hapa kulikuwa na dini ati yo Wakristo wameanza kupigana na Waislamu, wewe ulisikia wapi? Eh? Unajua huko kuna Wakristo wameanza mabiashara zao, wanafanya biashara huko, wanaishi vizuri na watu wengine. Sasa wewe ukitamka vitu kama hivyo na watu wanauawa kwa street. She has been humbled and this is what she had to say. I'll just post the video here and then you guys can hear. Eh? Umeelewa? Yes, so without further ado, let us just roll the tape.
Wakenya wenzangu, poleni kwa haya maneno mimi nimesema tarehe 23. Nilikuwa nimekasirika na emotionals ndio imenifanya hivyo. By the way, yule kijana alikufa December ni kijana ya babangu mdogo na huyu pia ni kijana ya family. So in a one year tumekosa vijana wawili. Hiyo uchungu ndio imenifanya niongee hivyo, but sina uchuki ya kuua Wakenya wenzangu na sina uwezo ya kuua mtu. Mimi hata nikiona damu inamwagika pale nashika macho nikitoroka. So kenye inatendeka Garissa si mzuri, na singekubali nikiwa hiyo mahali wafanye hiyo makosa. The first time maandamano ilikuwa inatendeka, actually nilikuwa na drive gari nikapatana na Wasomali wanamuua kijana. Hata huyo kijana maybe ananikumbuka, wanamchapa nini kiboko. Sasa nikaambia hapana, ni mimi ndo nilifanya huyu kijana sichapwe na nilimfanya aende. Maybe actually huyo kijana ananiona kutoka hii video. Na mimi sipendi, mimi ni msichana, naweza ongea nikikasirika, but sipendi auliwe na mtu. Na wasichana pia hawananga uwezo ya kuua mtu, na hatunanga hiyo roho chafu ya kuua mwingine. So Wakenya wenzangu, poleni kwa haya maneno mimi nimesema, poleni, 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 na hatuna uchuki na nyinyi, especially Wakamba, sisi tunaishi na nyinyi, eh? Tunaishi na nyinyi for long time. Mimi naishi na Wakamba wengi huko Modogashe. Tunaishi Garissa pia Wakamba wengi, marafiki zangu wengine ni Wakamba, eh? Especially mimi marafiki zangu ni security, eh? Sinanga ubaya na security ya Kenya, ni Chalo tu ndo ametukosea. Chalo pia serikali wamesema tutashika, na waziri pia anaenda Garissa, Murkomen amesema ni mimi ndo nitaenda, eh? Like tunaona haki ya brother zangu wote wawili tunapata haki yao, kwa sababu Chalo ni yule aliua Ahmed na ni yule aliua Aden, so ni kama tunapata justice. So what we say is stop violence, msimamishe hiyo vita, watu wa Madogo, please and please, msimamishe hiyo vita. Mwingi pia nyinyi hivyo. Kwanza Mwingi sisi tunapendanga, ni ile mahali tunasimamanga, tunakulia chakula na tuna take time pale tukitravel. So Mwingi is just like Garissa, hatutaki vita pale. Serikali, tafuta justice, hapana tisha mimi. Mliua kijana yangu, wanataka kuniua mimi. Ni kijana Msomali ananipigia simu ananiambia, mimi niko kwa serikali. Ananiambia hivyo. Kama uko kwa serikali leta peace, tunataka peace. Fanyeni kama Mohamed Shaban, huyo county commissioner yetu ni mtu mwenye anapenda usalama 24/7, ako kwa media.
Sio TikToker, sio mtu kama nani. Leo yote anaongea juu ya usalama. Na everyone knows me, kila mtu anajua mimi msichana mwenye anapenda usalama. Wale watu wanafanya kazi ya peace. Eh? Mnanipatanga kila mahali nikiongea juu ya peace. Juzi nimekasirika, na mimi nikikasirikanga sinanga control. Afadhali mimi nikikasirika nasema kitu yenye iko kwa roho yangu. Eh? Afadhali mimi nikikasirika nasema kitu kenye iko kwa roho yangu, nasema tu natapika. Siwezi control. Na kuna wenye wako na uchuki kwa roho wamejaa. Wanaenda kwa security wanasema sisi tunataka usalama. Ukikuja ground wanaanza vita, sisi tunawajua nyinyi. Na kuna wengi wamenipigia simu wanasema, "Hey, ongea about that. Usiogope, mimi najua nyinyi, nawajua." Wengine hata ni wanasiasa. Wengine hata ni sitting MPs, MCAs. I know them. So my friends, afadhali mimi msichana mdogo nimeongea na ile kitu ilikuwa kwa roho yangu nimesema. Na now ukiniambia from now sahii enda chukua kiboko chapa hiyo mtu nisiezane. Sinanga hiyo roho chafu. Mimi niko na wafanyakazi wawili kwa nyumba ambaye ni nywele ngumu. Na mimi naangalia kama msichana yangu. Enda kwa TikTok page yangu utaona nikisaidia mimi wao. Tukicheka, tukipiga story. Eh? Actually wakati nimetoka Garissa nikakuja Nairobi, auntie yangu ananiambia ni msichana kutoka Kitui. Yeah. Na nampenda sana, amenisaidia sana. Ananiambia, "Mami, kweli wewe ukikasirika unaongeanga tu." Nikamwambia hiyo ni anger. Nimeshangaa ati nikikuona kwa mtandao. So fitina mwache. Fitina mwache. Mimi watu wa Modogashe wananijua. Watu wa Garissa wananijua. Eh? Mimi sio mtu mbaya. Security yenyewe wananijua. Sisi hayo huyo nilimwambia, sisi hayo nilikuwa nampigia kelele, ananijua mzuri sana mimi, atampenda kuniuliza. County Commissioner ananijua. Nimefanya kazi sana, nimetafuta justice sana. Nimetafutia wasichana ambayo wanafanyia raping na defilement justice yao, haki yao mimi nimemtafutia. Nimefanya 4 years awareness, 5 years. Since from 2020 up to now, 6 years, 6 good years. Eh? Nilikuwa nafanya peace. Tumefanya peace caravan. Sijawahi kosea watu. Sasa hii nikiongea, kuna watu wenye wanataka mimi niende mbali na hiyo jina yangu iharibike. Kumbafu nyinyi. Nasema Wakenya, poleni. Poleni, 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 poleni. Poleni mara 100. Poleni na vita isimamie. Tutaenda Garissa, tutaongea, tutafanya ground mobilization na tutaongea mambo ya peace. Gen Z ni mimi ndio nitaongea na wao na watasimamisha hii vita. So serikali ya Kenya pia security, nasema poleni. Kuanzia Waziri Murkomen, Mohamed Amin na wengine. I say so sorry, poleni. Kuna wenye wanatafuta fitina hapa na pale. Angalia mwanaume mzima anipigii simu, anijui mimi, aniambie kwa nini umefanya hivyo, aweze ni advice. Especially watu wenye wananipigia simu wananiambia hiyo hiyo umefanya ni makosa my dear, usirudie na ufanye apologize. Ni nywele ngumu wenzangu wenye ni rafiki zangu. Ma DCI wananipigia na polisi wananiambia umekosea, lakini hawa Wasomali ni hawa ndio wanaanza fitina, wanaweka media chafu. Oh, msichana amefanya fitina, alafu wananipigia simu wananiambia wewe good job, umefanya mzuri. Na wajua nini? Msiniletee fitina zenu eh? Wakenya poleni tena, Wakenya wa down, watu wa Mwingi kwanza poleni, Wakamba wenye wanaishi Garissa poleni, watu wa Madogo poleni. Hiyo vita itulie. Kijana mmoja ndio amekufa, serikali ndio ameua. Sasa sisi raia kwa nini tunapigana? There's no need tupigane. Poleni, poleni.
So thank you so much, guys. Make sure actually you're subscribing to this channel. Our road to 100,000 should be made reality. Thank you so much. God bless you. Every information that ina come my direction, I'll make sure nawaletea hapa. Boom! Easy your designer.